Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Riyadh TV Online ZNZ na hiki ni kisa cha kweli. Mwenzetu mmoja alikuwa yupo kwenye sakaratil mauti, akawaita watoto wake na aliwataka kuwahusia jambo. Akamwambia mtoto wake mkubwa, nipo na mke, yani nilimuoa kwa siri, na huyo mke mwenyewe yupo nje ya nchi, kwa maana ya kwamba alikuwa mke huyu yupo Ufilipino, na hii hapa anwani yake katika moja ya majimbo ya Kiislamu huko nchini Filipino. Jitahid juu yake kumfuatilia ili unitoe katika dhima, ewe mwanangu. Alikufa yule baba na wakaenda kwa kadhi, yeye akifungamana na ndugu zake kugawa mirathi. Akakumbuka yule kaka mkubwa wasia aliyoachiwa na baba yake, na akamwelezea kadhi, na kadhi akaamri kuzuiwa ugawaji wa mirathi hadi atakapokuja mke kutoka Ufilipino. Mtoto yule akafanya booking ya ticket kwenda Ufilipino, na alipofika alianza kumtafuta mke wa baba yake, na baada ya kutaabika mno katika kumtafuta alimpata, lakini nyumba yake ni kijibanda tu kidogo. Aligonga mlango, akatoka ndani yake mwanamke aliyejistiri kisheria. Akajitambulisha yule mtoto na akasema yule mwanamke, mimi ndiye mke wa baba yako. Hivi umeniletea habari kuwa baba yako amekufa? Allah mrehemu. Akamwambia, itakulazimu uende pamoja nami Riyadh, yani nchini Saudi Arabia. Hii ni oda kutoka kwa kadhi. Kijana yule alikamilisha maandalizi ya safari, wakarudi Riyadh, kisha wakaelekea kwa kadhi. Na baada ya kugawa mirathi, yeye mama yule alipata takriban rial 8,000, na akamuomba yule mtoto mkubwa amwezeshe ili atekeleze ibada ya umra pale Makka. Wakatekeleza ibada ya umra na hapo akarejea nchini kwake Ufilipino. Baada ya miaka 4, mtoto yule mkubwa alimmisi sana mama yake wa kambo. Akasema, hebu ngoja nende kumtembelea huko nchini Ufilipino. Na alipofika kwenye nyumba yake hakuona mabadiliko yoyote, si nje wala ndani. Ilikuwa vile vile kibanda kama alivyokiona mara ya kwanza. Akamuuliza, ziko wapi mali zako ulizorithi ewe mama yangu? Kwa nini haukujenga nyumba yako? Akamwambia, hebu simama tuelekee kwenye markazi za mji wetu. Na walisimama kwenye markazi kubwa ya Kiislamu ambayo ni markazi inayojishughulisha na kuhifadhisha vijana Qur'ani na ufundishaji wa dini na kulea mayatima. Mama yule akamwambia mwanaye wa kambo, hebu nyanyua kichwa chako. Na akanyanyua kichwa chake, akasoma jina la markaz likiwa limeandikwa jina la baba yake. Akasema, markaz hii nimeiandika kwa jina la baba yako na nimeijenga markaz hii kwa ajili yake kama ni sadaka yenye kuendelea, yani sadaqatul jaria, kwa yeye baba yako huko aliko akhera. Alilia sana yule kijana na alibaki na mshangao mkubwa kwa huyu mama yake wa kambo, mama ambaye ana ukweli, uaminifu na upendo wa dhati kwa baba yake. Alirudi kwao Riyadh, yani Saudi Arabia, na aliwakusanya ndugu zake muda tu alipofika, na akawakusanya ndugu zake punde tu alipofika, na aliwaeleza aliyoyakuta kwa mama yao wa kambo. Hakuna aliyetoka usiku huo isipokuwa kila mmoja wao alichangia hela ilifikia rial milioni 5 kwa ajili ya kuanzisha miradi yenye manufaa kwa ajili ya marhum baba yao. Mwanamke huyu aliyemuoa baba yao ndiye aliyofundisha upendo wa kuipenda akhira kuliko dunia. Uzuri ulioje kwa kuoa mwanamke uliyeelekezwa na mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui wewe ndugu yangu unaitafuta mke kwenye profile za WhatsApp na Facebook, mwisho utakuja kupata mke ambaye anatamani ufe ili alichukue ulicho nacho. Mazingatio makubwa tunayepata ndani ya kisa hiki, ikiwa kweli tunawapenda wapenzi wetu, basi tuwapende wakiwa hai na hata wakifa, kwani katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, anapoondoka mja katika dunia halimfalii lolote katika mali yake, watoto wake na chochote kilichobaki duniani isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu hayo ni pamoja na sadaqatul jaria, lakini pia mtoto mwema atakayemuombea dua baba yake. Furaha iliyoje, raha iliyoje wale vipenzi vyetu tutakaokuwa nao duniani Kesho na kesho kutwa tunaondoka katika mgongo wa ardhi, au wale vipenzi vyetu ambao tayari wamekwisha ondoka katika mgongo wa ardhi, tukawa sisi ndio watoto wema tunawaombea dua, lakini si tu kuwaombea dua, bali tukawatengenezea sadakatul jaria zinazoendelea kwa manufaa na mapenzi ya leo na kesho akhera. Bila shaka mafunzo makubwa yanapatikana ndani ya kisa hiki. Tuwapende wale wapenzi wetu tuliokuwa tukiwapenda duniani, tuwe na mapenzi ya dhati juu yao, tuwapende ilhali wakiwa hai na tuwapende zaidi watakapotangulia mbele ya haki, ili nasi tuje kupendwa kwa mapenzi ya namna hii tutakapoondoka katika mgongo wa ardhi na vipenzi vyetu tutakavyowaacha duniani watakaotupenda kwa mapenzi ya dhati ya namna hii. Hii ni Riyadh TV Online ZNZ. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na habari yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Una nafasi pia kuniandikia katika comment section hapo chini. Je, kuna funzo gani ambalo umelipata kutokana na kisa hiki?